Singu, ni mara kadhaa sasa nakwambia kwamba mimi sikupendi, na narudia tena na tena. Singu, wewe sio saizi yangu. Singu, sikupendi. Sijui umenielewa.
Kwa nini mtoto wangu tu? Haya yote yanatoka wapi mwanangu? Yataisha nyamaza mwanangu.
Singu, kwa muda ambao umewekeza kunitafuta mimi, ungewekeza kwenye kilimo, ungekuwa umefika mbali sana. Singu, nikushauri tu, huo muda ambao unawekeza kunitafuta mimi, uwekeze kwenye kilimo.
Mwanangu, Kuna nini?
Abe baba.
Mbona mmeniita ghafla?
Ni kweli baba, tumekuita ghafla. Nilienda kwa shangazi yake na Amina nikamwelezea matatizo ya Amina, akasema ataenda kwenye mizimu akaangalia kitu gani kinamsumbua Amina. Kwa hiyo leo anakuja. Ili anapokuja kutuelezea na wewe uwepo tuone tunafanya nini.
Aha. Kumbe kama ni hivyo hamna shida, ngoja tumsubiri.
Sawa baba.
Kawimbe,
Niambie bwana.
Hivi unaionaje mahusiano ya Amina na Baraka?
Kwa nini?
Hivi unahisi wanaweza kudumu kweli kwenye mahusiano yao?
Sijakuelewa.
Kwa sababu Amina amekuwa tishio kubwa sana kijijini kwetu, maana hakuna hata mtu ambaye anaweza kumsogelea. Sasa nashindwa kuelewa Baraka anatoa wapi ujasiri wa kumsogelea Amina.
Singu, kuna kitu bado hujakielewa. Nadhani ninachoamini mimi ni kuwa Baraka anampenda sana Amina.
Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu ifi.
Osaila.
Asante wifi.
Karibu.
Asante. Asante. Asante sana. Za hapa nyumbani.
Nzuri wifi, za nyumbani.
Nzuri.
Karibu.
Asante.
Asante.
Baba, pole na majukumu.
Asante sana.
Asante.
Asante. Habari za huko?
Nzuri.
Asante. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu.
Asante. Nimekuja wifi kulingana na tatizo ulilonielezea kuhusu Amina.
Ndio.
Nilichokikuta wifi, tunaweza kumpoteza mtoto.
Na mapenzi yao mimi nayafahamu toka muda. Kama ni kupendwa, Amina anapendwa. Afu kingine unaambiwa mapenzi ni upofu, na kipenda roho hula nyama mbichi. Umeona? Yule kapenda. Kwa sioni sababu ya kuendelea kuongelea mapenzi ya watu angali sisi tunajua kabisa kuwa wale wanapendana kivyao. Umeona?
Lakini ujasiri wa Baraka ni ujasiri wa hali ya juu sana, kwa sababu haiwezi kutokea mwanaume mwingine hapa kijijini kwetu akamsogelea Amina kama ilivyo Baraka. Sawa.
Ah, mbona unanitisha?
Hapana baba, siwatishi. Nilichokikuta kuhusu Amina, hapana, tuwe makini, tunaweza kumpoteza mtoto.
Wifi, ni jambo gani hilo uliloliona ambalo tunaweza tukampoteza mtoto?
Wifi, nimeona roho inamchukua Amina, inayotokomea naye kwenye msitu wa Mwitongo.
Baba, wewe wifi, tunafanyaje?
Mi naona tu wifi, tuongeze umakini.
Hilo ndio jambo la muhimu. Mwanangu, usiumie sana. Mimi babu yake nipo, nitalishughulikia.
Wifi, lilikuwa ni hilo, mi ngoja niwaache.
Unaondoka?
Eh.
Karibu wifi.
Asante sana.
Karibu mwanangu.
Asante.
Karibu.
Kweli ni baba.
Asante sana.
Asante.
Asante. Karibu wifi.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Singo, usiseme hivyo. Kwa hapa kijijini kwetu Amina ni msichana mzuri sana, na ukifuatilia kila mwanaume lijali angetamani kuwa na msichana kama Amina. Ila tusiende mbali, hata ukimwangalia Jabali kila siku anaumia kwa ajili ya Amina. Kwa sioni kama kuna ajabu ya Baraka kuendelea kumfuatilia Amina. Tuachane nayo mambo. Hata hivyo kufuatilia mambo ya watu, sisi ni watoto wa kiume, tuachane na mambo hayo. Hata hivyo unaongea we huna. Unaye?
Sina kweli, ila nimekuelewa. Acha tuone.
Ila wapi unaenda sasa hivi?
Umesahau kuwa tulikuwa tunaelekea pamoja.
Nimeshajisahau Singo. Twende zetu.
Singo, umemuona huyo? Sasa huyo ndo Amina, binti tishio hapa kijijini.
Yaani nakwambia Bwana Pelege, mimi nilivyomsogelea tu mwili mzima nahisi unasisimka. Kwanza nashindwa kuelewa Baraka ametoa ujasiri wapi wa kumsogelea Amina.
Baraka amepata wapi ujasiri wa kumpenda kiumbe wa ajabu kama huyu?
Mimi mwenyewe nashindwa kuelewa kiufupi. Yaani anapata wapi ujasiri huo?
Ningekuwa mimi nisingeweza. Huyu binti nisingeweza. Tishio kubwa sana hapa kijijini.
Ila haya tusiyafuatilie sana. Hebu tuwaache wao na mapenzi yao.
Kwa mwanangu unasema
Ni vitu kama yani kama majini, sijui vitu gani hata sielewi. Yaani nafika mahali mpaka anakuja mtu kama jinsi nilivyo. Yaani imefika kipindi hata siogopi. Yaani saizi hata siogopi yani. Maana naona nishazoea.
vinakutokea msituni, nyumbani au sehemu gani mwanangu?
Shangazi, yaani popote pale, mara nyingi nikiwa mwenyewe ndio vinakuja tu. Mimi saizi hadi nishazoea.
Hili litakuwa ni tatizo mwanangu. Ngoja nitaongea na mama yako tuone namna ya kufanya.
Sawa shangazi.
Odi odi.
Karibu.
Ah, babu Amina. Onda ila.
Osaila. Karibu Jabali.
Asante.
Jabali mwana wa tajiri, nikusaidie nini?
Samani babu.
Ndio.
Nilikuwa namuulizia Amina. Nimemkuta?
Hapana, leo hajafika. Yuko kwa mama yake.
Babu. Mimi ngoja nitoke.
Ndio mjukuu wangu.
Nilikuwa namuulizia tu Amina.
Ndio.
Ah.
Jabali.
Naam babu.
Mwana wa tajiri. Samani, nilikuwa nataka nikuulizie kidogo.
Bila shida babu.
Kwa hapa ndo ulisema panawaka moto.
Ndio shangazi. Yaani maumivu kama nimewekewa kaa la moto.
Sasa mwanangu Amina, Nakuwekea hiki hapa, nimeziba ili huu mwanga usiwe unaonekana kwa watu. Usipende sana kuzurura hasa wakati wa usiku na kukaa kwa watu wengi,
Sawa shangazi.
maana wakigundua hii shida wataanza kukutenga mwanangu. Sawa shangazi yangu.
Sawa shangazi, mimi nimekuelewa.
Kirudi nyumbani utamsalimia na mama yako. Umekuta hata sijapika chochote.
Sawa shangazi, usijali, maana hata huko nilikotoka nishakula.
Ina maana umeamua kuwa daraja la damu ya ukoo.
Kwa nini babu? Sijakuelewa.
Ni dhahiri kuwa wewe unapata msukumo usiouelewa wa wewe kuwa na Amina.
Kivipi babu? Sikuelewi mpaka unanichanganya akili.
Ina maana wewe uko tayari kijiji cha Ilungalunga kiteketee kwa ajili yako.
Ungenyosha sentensi vizuri babu.
Ina maana hujaelewa.
Da. Bado.
Kuna siku utanielewa. Uwe na majukumu mema, nenda. Kijana, hujui ulitendalo.
Ehe. We sungula mdogo usiyekuwa na haya. Ulizani sitokupata? Ina maana ile siku ulivyoniona kuwa nimekaa kimya uliona mimi mpumbavu? Na kuuliza uliniona mimi mpumbavu?
Kawimbe, kwani kuna tatizo gani hapa?
Huyu ni mpumbavu. Tena kapumbavu afu kanaonekana kaoga. Wewe mfikishie taarifa huyo kinyago mwenzako. Kuwa na mali sio sababu ya kuanza kumtesa kila mwanakijiji hapa. Nadhani umenielewa.
Haya, toka! Toka!
Nimekuja kukupa taarifa ujiandae, kwa sababu alama yako imeshaanza kuonekana. Nisikilize, siwezi kufanya chochote, siwezi kujiandaa kwa lolote. Niacheni na maisha yangu. Kwani hamwezi mkaniacha nikaishi mwenyewe? Naweza kukaa mbali, siwataki, wala sitaki chochote kutoka kwenu. Kwa nini mnaning'ang'ania? Ah, umekuwa kiburi, si ndio?
Rosa, Rosa,